Taarifa ambazo zipo kwa sasa kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young African Bernard Morrison ni kwamba Bernard Morrison mchana wa leo alijikuta akiingia hatiani mikononi mwa jeshi la polisi, na hii ni baada ya jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi Kinondoni limethibitisha kwamba Bernard Morrison aliweza kukamatwa, mshambuliaji huyu wa klabu ya soka ya Young African mchana wa leo, na hii ilikuwa ni kutokana tu na kutoweza kuafikiana kwa mahojiano kati ya Bernard Morrison na jeshi la polisi, na hatimaye kwenda naye moja kwa moja katika kituo cha polisi Oyster Bay na kuweza kumhoji zaidi, na hatimaye jioni ya leo ameweza kuachiwa. Itakumbukwa vyema tu kwamba Bernard Morrison mechi yake ya kuichezea Young African ilikuwa ni mechi ya dabi kati ya Young African dhidi ya Simba Sport Club, ambapo Young African waweza kukubali kula kipigo cha goli 4-1, na katika mechi hii Bernard Morrison hakuweza kumaliza dakika zote 90, aliweza kutolewa nje, na baada ya kutolewa nje aliongoza moja kwa moja kutoka nje ya uwanja, hii ikiwa ni utovu wa nidhamu, na klabu ya Young African ikaweza kuzungumzia kuhusiana na swala lake hili. Lakini licha ya hii, Bernard Morrison ameweza kuonekana akicheza katika viwanja vya ndondo, viwanja vya mtaani, licha yeye kuwa ni professional player kutoka katika nchi ya Ghana. Lakini kilichoweza kumsibu siku ya leo ni kwamba tu leo ameweza kuwa lumane kutoka mchana mpaka jioni katika kituo cha Oyster Bay, na hii ni kutokana tu na kuweza kushikiliwa na polisi, ambapo alishindwa kuelewana na polisi wakati wakihojiana mchana wa leo hii. Ni nini kinamwandama Bernard Morrison na klabu ya soka Young African? Kwani wameonekana Luke Eymael ameweza kufukuzwa moja kwa moja kutokana na kauli zake za udhalilishaji alizoweza kuzitoa kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka Young African na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia Bernard Morrison ameonekana kwa kiburi na kutoweza kuendana vyema na soka la Kitanzania, na hivyo kuwa na matukio mengi ya nje uwanja ambayo si mazuri kwa klabu yake na karia yake kama yeye ni professional player wa timu ya Young African. Unasemaje kuhusiana na nidhamu ya Bernard Morrison ndani ya uwanja lakini pia nje ya uwanja? Na je, wachezaji kama hawa Bernard Morrison wanastahili kuitwa professional player ndani ya timu zetu hizi kubwa Simba na Young African? Shusha comment yako kubwa zaidi, usisahau kusubscribe, ku like na kushare ili usipitwe na yote ambayo yanazidi kujiri kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison, kuhusiana na yeye kukamatwa na polisi mchana wa leo, lakini pia kuachiwa jioni ya leo. Na hivi ndivyo namna alivyoweza kuachiwa na kukamatwa katika siku ya leo.